Hello, waligani yetu wa FETY Media, matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Nichukue nafasi hii kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media kusubscribe, ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa FETY Media. Mbele yetu kuna dada ambaye kuna mambo mengi mazito, mkasa mzito sana amekutana nao. Unataka kujua ni mkasa upi huo? Fuatana nasi ili kwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Dada, habari yako?
Salama za kwako?
Salama. Kwa anayetufuatia hapa sasa hivi angependa kujua unaitwa nani, na vile vile bila kuchelewa wangependa kujua mkasa gani ambao umekukuta.
Kwa majina naitwa Dalila au Husna, maana ndio jina langu, Dalila au Husna. Maana mimi ni mwanamke jasiri na ni mwanamke shupavu. Kila siku naongea, mimi ni mwanamke shupavu, ni mwanamke jasiri. Kwa leo na mkasa ni mkubwa sana ambao ulinitokea siku za nyuma. Yaani mkasa huo nilivyokuwa kijijini kwetu niliolewa. Kabla sijaja huku Dar kutafuta maisha. Niliolewa kijijini kwetu, tuseme mimi nilikuwa ni mke mdogo, nilimkuta mke mwenzangu. Nilipofika pale nimeolewa, nimekaa kama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mume wangu alikuwa ananipenda vizuri tu. Lakini ilifikia katikati mume wangu akawa anabadilika. Siku ya zamu ya kwangu mume wangu anakuwa utaweza ukaongea naye vizuri, anafika pale anaanza kukusema sema, kukufokea fokea bila sababu. Sasa kuna siku moja ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tulitoka masjid, tumefika pale, amerudi, kakuta nimepika chakula, nimemtengea chakula. Sasa nilipotenga kile chakula, kila nikimuita mume wangu, mume wangu, mume wangu njoo ule chakula, akawa ananiangalia sana, jicho liliiva, likawa jekundu sana. Nikashikwa na simanzi, huyu mume wangu leo ana kitu gani? Mbona ananiangalia hivi? Ikabidi nikamsogelea, kumsogelea akaniambia niache. Nikamwambia kwani una nini mume wangu? Mpaka unaniambia leo nikuache? Chakula nimekutengea, kula basi kichakula, alafu ufanye nini? Uniulize ni kitu gani kinachokusibu katika nafsi yako. Akaniambia mke wangu, ebu niache kwanza, nimekwambia. Mimi sasa nilipokuwa mbishi sikutaka kukubali. Jicho limemuiva, limeiva. Nikamuita tena kwa mara nyingine ya tatu. Nikamwambia mume wangu, una tatizo gani? Akaniambia kuna kitu kinanisumbua katika akili yangu. Ni kitu gani hicho? Akaniambia nikilala usiku mke wangu naona vitu vya ajabu ajabu huku nyumbani kwako, lakini nikilala kwa mke mkubwa sioni vitu hivyo. Nikamwambia mume wangu, ni vitu gani? Akaniambia nitaweza nikalala hivi nikajikuta niko baharini, nitaweza nikalala nikajikuta niko mlimani. Sasa sijui ni vitu gani ambavyo vinanitokea huku nyumbani kwako. Kwa kweli mimi niliingiwa na simanzi. Yeye alokasirika mpaka jicho limemuiva kama pilipili, la kwangu lilizidi mara tatu.
Na pengine hivyo vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia anaviona, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa au kwa nyuma havikuwepo kabisa?
Yaani madai yake alivyokuwa anadai huko nyuma vilikuwa hakuna. Ila alivyokuja kunioa tu ndio mambo yale yakajitokeza. Ikabidi nimekaa pale nikalia sana. Ikabidi nilivyokaa pale nikachukua uzu wangu nikamwambia mume wangu, inabidi kwanza tumkimbilie nani? Mwenyezi Mungu. Nikatia uzu wangu na yeye akatia uzu wake, nikamwambia leo hatulali bila kusoma. Yaani tumelala usiku, kalala vizuri, hakuna kitu chochote kilichomtokea. Kesho yake akaenda sasa, ikawa imefika zamu ya nani? Ya mke mwenzangu. Alivyoenda kwa mke mwenzangu kule, nimelala peke yangu usiku, nilichokiona ni mtihani mkubwa sana. Yaani nililala usiku nikawa nazungushwa pale kitandani, nazungushwa pale kitandani. Sasa nikawa najiuliza ni kitu gani kinachonizungusha? Ikabidi sasa mimi ni mtu wa imani, ikabidi nimeshuka pale kitandani nikaenda kutia uzu haraka haraka. Nilivyotia uzu haraka haraka nikamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niepushe na hichi kitu kinachonifuatilia. Kama ni uchawi, Mwenyezi Mungu nibainishie. Kama ni mtu anayenifanyia vitu vya ajabu ajabu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Nimelala usiku ule sijaona chochote. Kesho yake sasa siku ya pili Nikalala usiku. Nilivyolala usiku, nilichokiona kwa kweli sijategemea.
Siku ya pili.
Siku ya pili nimelala mida saa 8 inaendea saa 9. Nimelala nikasikia kama kijiupepo hivi kimenikumba. Nikawa nasikia baridi hatari sana. Nikajiuliza hii baridi inatoka wapi?
Na hiyo ni kawaida yako ya wewe kuchelewa kulala mida hiyo ya usiku wa manane?
Hapana, mimi ikifika saa 4 mimi ni muda wangu wa kulala. Nilivyolala ile saa 4, saa 8, saa 9 inaelekea saa 8 inaelekea saa 9, nikaona baridi pale kitandani, nikatetemeka sana. Nilivyotetemeka ikabidi nimeshikaa nikaangalia huku na huku. Sijamaliza nataka nikatia uzu, nikaona kitu kimesimama mbele yangu. Nilivyoangalia ni mke mwenzangu. Akaniambia, ninachotaka na kuomba uachane na huyu mwanaume. Sitaki kuwa ukewenza. Mimi nikamwambia hivi, sisi ni Waislamu na Mwenyezi Mungu karuhusu mwanaume kuoa mpaka wanawake 4. Huwezi ukaniambia eti mimi nimkanye mwanaume au mume wetu asiwe na mume na mwanamke mwingine. Abadan. Wewe kama umeniamulia kunifanyia unavyotaka wewe, fanya unavyoweza wewe. Alichokifanya yule dada alinisonya. Kunisonya yule dada akaondoka.
Aliondoka katika mazingira gani?
Alivyoondoka, yani nimeona kama moshi si moshi katika macho yangu. Yani hata sijui nimeonaona vipi. Nikaona tu yule mtu kapotea. Nikakaa, kukaa, mimi ni mtu kumkimbilia sana Mwenyezi Mungu. Nikamuomba pale Mwenyezi Mungu, nikamlilia Mwenyezi Mungu. Kwanza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kunibainishia ni nani mbaya wangu. Siku zamu ya tatu imeisha kwa yule mke mwenzangu. Anarudi sasa mume wangu kwangu. Alivyorudi kwangu mume wangu, cha kwanza nilimtengea maji akaoga, nikampa chakula akala, tukatulia. Nikamwambia mume wangu uko sawa? Akaniambia mke wangu niko sawa. Nataka nikwambie kitu ambacho kimenitokea usiku wa jana. Akaniambia kipenzi changu, ni kitu gani? Nikamwambia mume wangu nimelala usiku, lakini mke mwenzangu kajitokeza ananiambia niachane na wewe. Mume wangu alichofanya pale kashtuka na kuzimia pale pale. Kazimia pale pale. Nilichofanya nikamwomba Mwenyezi Mungu yani yale mambo yafanye nini? Yaishe. Akanyanyuka, alivyonyanyuka tukaendelea na maombi yetu kumuomba Mwenyezi Mungu. Akaniambia mke wangu tunafanyeje? Nikaambia cha kufanya hapa tumuite shehe atufanyie maombi, tufanye dua ili uchawi huu utoke. Akaniambia mke wangu ni kweli kitu ulichoniambia ni sahihi. Tumeenda pale, tumeenda, kuna shehe mmoja akaenda akatuombea dua, tukamuelezea akatuombea dua. Alipotuombea dua siku ya kwanza, siku ya pili hatujaona mauzauza mle ndani. Tumelala vizuri tu. Siku ya tatu bwana, hehe, hiyo ndio kombolela wanaita. Yaani nimelala nazungushwa. Yaani nazungushwa, nazungushwa, nazungushwa.
Na kipindi hicho hapo una mume wako na naye au zamu yako ilikuwa ishananisha?
Yaani zamu yake kule ishaisha, mke mkubwa kaja kwangu sasa.
Mpo wote sasa katika kuzungushwa.
Tupo wote, lakini yeye haoni. Yeye katulia tu. Namwambia napiga mayowe pale, mume wangu, mume wangu nafanyiwa vitu hivi, mume wangu nikamate nishike. Ananiambia una nini jamani, una nini? Nikamwambia mume wangu nazungushwa. Akaniambia tulia. Mume wangu akasoma dua zake pale, alivyomaliza kusoma yale mauzauza nikawa siyaoni. Tukakaa pale chini. Tulivyokaa akaniambia mke wangu, kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yaani mimi nilikuwa nasikia sikia tu huyu mwanamke ni mchawi, lakini nikopo siamini. Lakini umenithibitishia mke wangu kwamba huyu mwanamke ni mchawi, inabidi nifanye nini? Nichunguze. Nikamwambia utachunguza mara ngapi? Wewe umekuja hapa nyumbani kwangu unaona mauzauza, alafu unachunguza mara ngapi? Yule mume wangu akawa ni mbishi sana. Nikamwambia sasa huo ubishi wako ndio utakao kuponza. Lakini ninachokwambia mke mkubwa ni mchawi. Akaniambia sawa, kama ni mchawi ngoja tufanye la kufanya, tukamuombe ustazi atufanyie dua, tufanye hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mke mwenzangu akanifuata nyumbani kwangu, akaniambia hodi, karibu. Alivyoingia
Amekuja sasa katika hali ile Ya kawaida.
Kaja mchana na mume wetu kaenda kazini, kaja mchana. Alipokuja mchana akaniambia na shida. Nikamwambia shida yako, naomba unipe nguo yako ile, kuna nguo yako ulivaa siku moja ulienda katika harusi, kuna rafiki yetu aliolewa. Naomba ile nguo ulovaa nikavae, naenda kwenye harusi. Nikamwambia hapana. Utavaa vipi nguo yangu? Utavaa vipi nguo yangu? Nikamwambia hapana. Ngoja nimpigie mume wetu, kama ni nguo kwenda kwenye shughuli akununulie ya kwako.
Ya kwako.
Bwana, imefika saa 10 na ameenda katika ile shughuli, na natoka sokoni nakutana naye njiani kavaa nguo yangu ile ile. Sasa mimi sikujua ile nguo kainunua au ile nguo kafanyeje. Kumbe ile gauni yangu, mimi narudi nyumbani natafuta nguo yangu sioni. Kila nikitafuta sioni, kila nikitafuta sioni. Ikabidi nikamsubiri mme, nikamwambia mme, nguo yangu sioni, na nimemkuta mke mwenzangu kafanya nini? Kaivaa. Akashangaa sana. Hivi wewe kila siku utakuwa na mawazo gani? Kila siku unaniambia vitu vya ajabu ajabu. Nikamwambia ndio uhalisia. Ninachokuambia ni kitu cha kweli. Mke mwenzangu kafanya hivi, kafanya hivi, hadi kachukua nguo yangu kwa mazingara. Akaniambia sawa, lakini hiyo nguo akiileta usivae. Nikamwambia sawa. Imefika mida ya jioni saa 1 saa 2, nafungua kabati nakuta nguo yangu imerudi. Hii nguo yangu vipi? Nimeikuta haipo. Sasa hivi imerudi rudi vipi? Akaniambia, nikamwambia mume wangu nguo yangu imerudi. Akaniambia usivae mpaka nifanye nini? Nirudi. Kabla hajarudi mume wangu kanikuta nishaivaa ile nguo.
We.
Nilivyoivaa ile nguo niliwashwa.
Na pengine ulivyokuwa umevaa ile nguo ulikuwa umeshajitambua wewe kwamba ndo unaivaa ile nguo, au kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea kuvielewa na ghafla unajikuta umevaa nguo?
Yaani ghafla tu nimejikuta nimevaa ile nguo, lakini kuvaa ile nguo niliwashwa sana mwili hadi mapele mapele yakawa yanafanya nini? Yananitoka. Mume wangu alivyotoka kazini akanikuta pale nimevimba uso, nimevimba mikono, nimevimba, nimevimba. Akaniambia vipi? Nikamwambia ile nguo nilokuambia kwamba imepotea nimeikuta tena kwenye nguo zangu, lakini nilichofanya nilikuwa natafuta nguo yangu ya kuvaa, imefika stage nimechukua ile nguo ile ile iliyochukuliwa nimevaa. Sasa sijajua ni kitu gani. Alisikitika sana mume wangu, alilia sana pale chini. Akaniambia hapana, mimi leo namfuata huyu mke mwenzako kama mbwai na mbwai, kama kuniua aniue, leo namfuata. Alivyoenda nikamwambia, lakini unanitafutia mimi matatizo. Mimi nachokuomba, hebu jaribu kwanza kuniacha. Ukishaniacha labda haya mambo yatafanya nini? Yatakwisha. Yakiisha haya mambo